Karibuni wapendwa katika kipindi cha The Action Cut. Leo nawafurahisha wapenzi wa tasnia ya mziki, wasanii, wadau na mashabiki. Kabla tujaenda mbali, tafadhali kama hujasubscribe, naomba subscribe. Ili biashara iwe bora na nzuri, lazima iwe na ushindani. Hii ni kauli inayofanya kazi katika vitengo vya biashara vyote duniani. Ili kukuthibitishia hili, nakupa mfano wa makampuni ya magari. Kila kukicha kampuni zinashindana kuzalisha magari imara, mpaka wameshafikia hatua ya kutengeneza magari ya kuchaji na yasiyotoboka matairi au kuingiwa na risasi, yani bullet proof. Bila Ferrari kutamba, Lamborghini singeingia mjini, mara Bugatti, Maybach na zingine kibao. Vivyo hivyo kwenye makampuni ya simu, hata na makampuni ya mitandao ya simu, kila siku yanashindana kutoa huduma bora kuliko zingine. Hii haimaanishi wamiliki wa makampuni hayo wana uhasama au wanachukiana, hapana, bali ndiyo mfumo wa biashara ulivyo. Kadri mashabiki wanavyozidi kulumbana mtaani wakibishana kwa kushindanisha wasanii, ndivyo wasanii wanavyozidi kupanda thamani na kupata mafanikio. Waswahili wanasemaje? Shamba likupalo mazao lazima lipalilie. Maana yangu ni kwamba wasanii wanavyoona jinsi ukubwa wao unaongezeka kwa ajili ya ugomvi wa ushindanishi na mashabiki zao, ndivyo wanavyozidi kupalilia ushindani wao ili mashabiki wazidi kuchanganyikiwa. Tanzania hii imekuwa ndio mtaji, tofauti na wenzetu huko Nigeria, Marekani, South Africa na nchi nyingine. Wao wana ushindani chanya, yani positive competition. Kazi zao bora ndizo zinazoshindana mtaani, huku mashabiki wakibaki wanalumbana wenyewe. Lakini wakiwa sehemu zao wanakutana, wanafanya tawa pamoja, wana enjoy pamoja, na kazi zingine wanafanya pamoja kwa kushirikiana. Unakumbuka kipindi Jux na Diamond wanashindanishwa masuala ya kuvaa, kuimba, baadaye wakaona wa-prove watu kwamba wao wako fresh, wakafanya nyimbo pamoja. Kuanzia hapo ule ushindani wao wa kibiashara ukawa umekufa pale pale. Topic kuu ni kwamba Diamond na Harmonize hawana bifu. Hii ina maana kuwa uhasama wao ni chanya, sio kwamba wanachukiana, bali uhasama wao ndio nguzo ya mashabiki wao. Wakati Harmonize na Diamond wako pamoja, hakuna lolote lilokuwa likizungumziwa dhidi yao, ila baada ya wao kutengana, mengi yanazuka kila kukicha, na ndio maana huwa hawakurupuki kuachia nyimbo ovyo kama zamani. Mpaka leo hii Diamond hajaachia albamu yake. Unafikiri ni kwa nini? Harmonize kwenda Marekani kufanya video na Spice za gharama. Hii yote ni kwa sababu ya ushindani ambao ameutengeneza.